Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amemtaka mwekezaji wa kampuni ya PowerGen inayosambaza umeme wa jua wilayani Biharamulo mkoani Kagera kujisalimisha wizarani kujibu tuhuma za kuwauzia umeme wananchi hao unit moja kwa shilingi 1000 kinyume na agizo la serikali la kutaka kila mtumiaji wa umeme nchini atozwe shilingi 100 kwa unit moja. Basil Elias anaripoti kutoka Biharamulo mkoani Kagera.
Waziri Kalemani amechukua hatua hiyo mara baada ya kupata malalamiko ya kutozwa kiwango kikubwa cha pesa kwenye kulipia bili za umeme wakati akizungumza na wananchi wa vijiji vitatu katika ziara yake ya kukagua ujenzi na usambazaji wa umeme.
Kwanza mara ya kwanza tulikuwa tunalipa 1000, baadaye walipokuja kuwalalamikia kulingana na umeme wao jinsi unavyopatikana kwa kusuasua, ndio wakasema kwamba wamepunguza, kwamba wanataka waweke na wa 500.
Mara ya kwanza wakati tunaanza ilikuwa 1000 tunatumia masaa 24 kwa taa moja. Sasa hivi yani hakuna, yani unaweka tu yani ukikatika ukija kurudi vocha imekwisha.
Mbali na kumtaka mwekezaji huyo kujisalimisha wizarani kwa kukiuka agizo la serikali, Waziri Kalemani amepiga marufuku wananchi kulipia kiasi hicho cha pesa kwa kuwa kipo kinyume na agizo la serikali.
Serikali hairuhusu Mtanzania mmoja kulipa shilingi 100 kwa uniti wa maeneo mengine, lakini Mtanzania wa Nyantakara alipe 3000, 1000, 500 kwa uniti. Halikubaliki kuanzia leo. Kwa hiyo kama yupo mpeni taarifa, kama hayupo atasikia kwenye vyombo hivi, na aje kwetu atuone, na akija vibaya tutamuingiza ndani.
Kutoka hapa katika kituo cha kufua umeme cha Nyakanazi hapa mkoani Kagera, Basil Elias, ITV.